Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Professor J ameweza kuwashauri wasanii wa kibongobongo, kina Mondi, kina Alikiba, kina Harmonize, kina nani, wasanii wote wa Tanzania. Unajua kina Professor J ni wasanii ambao kwenye game kitambo sana. Kwenye game kitambo sana walikuwepo na wanaendelea kuwakilisha mziki na wanafanya vizuri zaidi. Kwa Professor J bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameona atoe ushauri kwanza kwa vijana, kwa sababu wasanii ni wengi sana ambao wanaimba lakini sasa wanajisahau. Kuna baadhi ya vitu wanajisahau. Kwa ikabidi atoe kidogo somo, atoe funzo kwa vijana. Kwa sababu unajua kina Professor J wameanza kuimba miaka 92 huko, 68 huko, wanaimba kitambo sana. Enzi hizo kina Mondi ndo kwanza bado vichalii, havipo hata wengine sometimes wengine kwa hajazaliwa, kina Harmonize, kina nani, wenyewe wanaimba mziki. Lakini sasa wameingia wanaimba mpaka leo hii, vimekuja vizazi vipya wanajifanya wao wanajua sana kuliko hata washikaji ambao wametangulia kwenye game. Kwa Professor J bana, kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa ushauri kwa vijana wajiheshimu na waheshimu mashabiki zao. Wajiheshimu na waheshimu mashabiki zao. Msijione nyewe ni bora. Bila mashabiki msingekuwa hapo mlipo sasa hivi. Of course ndio hivyo. Bila sisi manake hata kutujua kuwajua tu msingejulikana. Kwa mashabiki mkiwa tunashabikia, tunafanya nini, tunaongelea vizuri, tunafanya nini, tunaizulia show zenu, tunanunua nyimbo zenu. Basi mtuheshimu, mjue kabisa kwamba hawa ndo kila kitu kwetu. Mwishi kwa kutuheshimu. Na mnapotoa ngoma mbaya tukawaambia hizi ngoma ni mbaya, basi mtusikilize, msitujibu vibaya. Professor J anasema kwamba kwenu ndugu wasanii na watu maarufu, ujumbe huu ni kwenu wasanii na watu maarufu, mashabiki wenu mashabiki wenu wanapowapigania, kuwashangilia na kuwasapoti kwa hali na mali, sio kwamba ni wajinga na wanawashobokea kiasi cha kwamba mkaanza kujiona ninyi ndio ninyi na kuanza kuwadharau. Hiyo ni big no. Bali kimsingi ni kwamba hawa ndio roho yenu, wanawajenga, kuwakuza na kuwaletea mkate wenu wa kila siku, na kila heshima unaoipata inatoka kwao. So mjifunze kwa heshima mashabiki, mjifunze kwa heshima mashabiki zenu kabisa, na media pamoja na wadau wa mziki, maana bila wao hakuna ninyi kabisa. Nawaambieni, bila wao hakuna ninyi kabisa. Nyambafu. Asanteni sana. By Professor J as a leader. Kiongozi Professor J anawaambia hivyo tu, anawashauri wasanii, anawaambia kwenu ndugu wasanii na watu maarufu hapa Bongo, mashabiki wenu wanapowapigania na kuwashangilia na kuwasapoti kwa hali na mali, sio kwamba ni wajinga wanawashobokea nyie mkajisi labda wanashoboka kwetu kwa sababu mimi ni star. Kumbuka, bila wao wewe haupo. Bila wao, bila sisi, umetangaza show hafa hatujahudhuria, utajisikiaje? Just imagine. Kwa sababu unapotangaza show unategemea sisi tuje. Kwa unapoona tunakushobokea, unajua tunakupenda. Kwa hiyo ukileta ukizingua tukasema kwamba this time tunajikata kwa mshikaji, tukajikata. Kwa sababu tunaweza kutembea hata na hashtag jamani tunamfollow mtu fulani kwa sababu kazingua na kweli kafanikiwa kulingana na kitu ambacho umezingua. Watu wakiangalia sema kweli of course ni point, jamaa kazingua tumfollow, anajikuta sana. Tunaweza. Kwa hiyo wasanii, Professor J anakuambia kwamba hawa sisi ni kama vile bidhaa. Yaani sisi ni kama vile biashara, yaani bila sisi nyie hampo. Kwa hiyo mtuheshimu sana ise, mtuheshimu sana wasanii na watu maarufu. Msijikute mtu anakuja hata kupiga picha na wewe unamtukana, unamsukuma. Kuna watu wengine wana mind sema hey, kamsukuma, kwa hiyo tumfanyie kile kile hiki. Professor J anaambia kwamba muheshimu hawa watu, wadau wa muziki, media na vitu vyote muheshimu sana. Msijikute nyie ni special. Bila hawa watu ungekuwa maarufu. Sasa kwamba alitaka kuongea ngoma ya Mondi au kazuga tu jamani. Kwamba eti alitaka kuongelea ngoma ya Mondi, atakuwa jamaa kazuka tu akamua apindishe. Wasema atakuwa amesikiza huu ukuti ukuti wa Mondi ndio maana akaamua kuandika hiki kitu. Wasema kwani nyimbo ya Mondi ina nini huko kusema unachezaji amekosea nini jamani? Wasema kwamba mwiteni Dullvani pia, huu ni ujumbe wake. Dullvani anajifanya sivyo ameshakuwa ni star mkubwa Tanzania, wakati ndo kwanza bado mtoto mdogo hata hajui chochote. Yaani ndo kwanza hata hatua hajapiga, anapambana kuvuka mto. Lakini dharau alizonazo kijana, inabidi aambiwe. Wanasema anakasirika akiwa wapi jamani huyu mwamba. Wasema wakati wa kukatika eti Wakati wa kukatika unakatika kati kati kati. Kwa kweli ni dharau kubwa sana. Wametudharau sana si mashabiki zake. Mimi nimeshakeleka mpaka sasa hivi. Yaani sina hamu ya kusikiliza tena muziki wa Bongo Flava kwa sababu ya mtu mmoja tu. Wanasema Sadala kazingua sana. Nyimbo ile hata underground haimbi. Ukuti ukuti. No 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 no. Wanasema sio, wanasema kwamba so kila jambo lazima useme, mengine unayaacha tu hivi msanii, unayaacha tu yapite hivi. Msanii afanyeje ili heshima yake ionekane kwa kila mtu? Vingine mnasifia upuzi tu. Kwa hii kila nyumba makusema na waheshimu jamani. Jamani sika nika nini? Wanasema kwamba akwende huko jamani na upala wake kama ugali wa muhogo, kwani kuna msanii kapiga ngumi shabiki yake, na kama kalenga nyimbo ya Mondi basi imekula kwake. Mashabiki wa Mondi tupo tayari kupokea lolote na analofanya, yani hata akijampa ushuzi ikija hewani YouTube tunaenda kuangalia. Yani tunachotaka sisi ni kitu chochote ambacho kwa kima Diamond, hata kama ataimba babe bibo bu akaleta akamtaja tu akaleta YouTube akamtaja Excuse babe, maanake sisi tutasikiliza tu. Mashabiki kindakindaki, Mondi akiona hivi anacheka sana, anasema ha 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 ha. Wasa kama huyu kasikiliza ngoma ya Mondi ndio maana kamaindi. Wanasema heri umemwambia, heri umewambia, maana wanadharau sana sana. Yani watu wakati huo huo watu ndio mashabiki zao wanajikuta wenyewe ni bora kuliko sisi mashabiki. Aisee, bora umeongea Professor J. Wanasema bora useme, maana nyimbo wanazotuletea sasa hivi ni zile nyimbo za kijinga sana, za kitoto, hauelimishi jamii. Yani wenyewe tu ni kwa sababu eti sisi tunasikiza kila ngoma, kwa sababu wao wameshakuwa na jina kubwa, wanaamini kabisa nyimbo yao itafika mbali. Professor J, umeongea ukweli kuhusiana na Diamond. Wasa kwamba eti nyambafu Professor J, Diamond ujumbe umeupata. Wasema bora kaka muongee, kwani wanatuchukulia poa sana isee. Wanasema kwamba sauti inatosha kabisa kaka. Kaka, ujumbe umeshafika kwa mhusika, ameshaelewa. Wanasema kwamba aende zake, nyimbo mbaya sana, kwa nini asisemwe? Wanasema kwamba huyo mzee akatema shiti kabisa. Wanasema ina maana penzi la Ruby ulioni jamani, kila siku mambo ni moto huku. Wanasema kwamba kaka, soma ujumbe wa Professor J alafu soma comment za WTZ, au mimi ndo sielewi jamani. Mondi badilika kaka, wasichana jamani jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, wewe comment kwa section, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujiakishana na taarifa zote ambazo tunapita nazo day tu. Unafanya kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe pale, itatokea alama kengele, gusa mara moja na kume turn on notification. Sisi tunapokupostia huwa unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo Ja akibless.